Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, biggest case study ambayo inazidi kutembea sana katika mitandao ya kijamii ni big story ambayo inahusisha familia ya moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya artist ambaye mwenye mafanikio makubwa sana, na tunaona pia umuhimu wake katika industry ya music jinsi ambavyo umekuwa ni mkubwa sana kutokana kwamba anazidi kukua kwa kasi, lakini pia maokoto pia yanazidi kufika katika level ya hali ya juu sana. So yuko na moja kati ya nguzo yake kubwa ambayo of course imekuwa ikichangia asilimia kubwa sana yeye kufika katika level ya hali ya juu sana kwenye mafanikio yake ya kimaisha na vitu kama hivyo, ambaye si mwingine bali ni mamake mzazi ambaye anaenda kwa jina la Sandra, ambaye huyu bwana of course amekuwa akichangia mafanikio ya Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu mbalimbali ambavyo amekuwepo akivitengeneza kwa Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha anafika katika level fulani, lakini pia akimpa ushauri kwa namna moja au nyingine, mradi tu aweze kutoboa na kufika katika zile level ambazo ni za hali juu sana. Lakini kuna hichi ambacho kimeweza ku happen hivi recently, ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuacha watu mdomo wazi. Kumbuka kwamba hivi karibuni tuliweza kuona kwamba Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz aliweza kuachana na Diamond Platnumz, lakini haikupita hata wiki tumeweza kuona wameweza kurudiana tena kwa kishindo, na hii iliweza kuonekana kwenye siku ya happy birthday ya Zuchu ambayo of course iliweza kufanyika moja kati ya party kubwa sana kwenye usiku wa Jumamosi, na hii of course Diamond Platnumz alikuwepo pale, aliweza kuhudhuria akiwepo na mastaa wengine kama vile Jux, lakini pia alikuwepo mtu kama vile Baba Levo na wengine wengi ambao of course walikuwepo pale ku support happy birthday ya Zuchu ambaye of course ameonekana kwamba ni mtu wa karibu sana kwa upande wa Diamond Platnumz na familia kwa ujumla, kwa sababu ndiye mpenzi wake na vitu kama hizo. Na Zuchu akaweza kuweka wazi kwamba hawezi kuachana na Diamond Platnumz na akafunguka mambo mengi sana. So kumbuka kwamba mamake Diamond Platnumz of course amekuwa akitengeneza vikwazo vingi sana kuweza kuhakikisha kwamba Zuchu apate nafasi ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na hili limekuwa liko wazi mara nyingi na limekuwa likizungumziwa katika namna tofauti tofauti, na Zuchu amekuwa akionekana kwamba anafunguka mara kadha wa kadha kwamba anapitia changamoto nyingi sana, lakini Diamond Platnumz sometimes anashindwa kuweza kusupport katika upande wake kwa sababu anaamini labda mama yake mzazi hawezi kumfanyia harakati kama hizo na vitu kama hivyo. Lakini za ndani ni kwamba mamake na Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza mazingira kuweza kuhakikisha kwamba Zuchu anaachika, lakini nje ya kuachika basi hapati haki za msingi kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu vinginevyo hatakuja kuweza kutimiza ndoto zake kubwa ambazo amekuwa akizihitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na kuweza kupata watoto na vitu kama hivyo. So sababu ambayo imekuwa ikimchelewesha Zuchu kuweza kutimiza ndoto hii ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz na kupata watoto, basi imeweza kuonekana kwamba ni mamake mzazi wa Diamond Platnumz ndiye ambaye amekuwa akitengeneza mazingira haya, ambaye of course sometimes amekuwa akitengeneza trick za kutaka kumchukua hata Tanasha Donna ambaye huwa of course ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz na kuweza kumleta hapa 255, na of course akiwa yuko na mtoto wake ambaye anaitwa Nasib Junior ambaye aliweza kumpata kipindi kile ambacho wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na of course akapata mtoto ambaye amekuwa ni kiunganishi mkubwa sana kwa upande wake Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Even though kwa hivi sasa bwana tumeweza kuona kuna ugomvi mkubwa kati ya Diamond Platnumz na Tanasha, kiasi cha kwamba hata mtoto ambaye of course yuko naye ameweza kumunfollow kwenye ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz, kitu ambacho imekuwa ni case study kubwa sana, na Tanasha Donna mpaka kuweza kumwachisha shule mtoto huyo ambaye of course shule alikuwa anasoma inaitwa Brooklyn na vitu kama hivyo. So mambo yamekuwa ni mengi sana, na hii ni kutokana na kwamba Mama Zuchu yuko na kitu chake cha kitofauti ambacho yuko nacho, ana wish mtoto wake aweze kuvipata kwa kuweza kutimiza ndoto zake hizi mbili. While Mama Diamond Platnumz huku bwana anaonekana dhahiri shahiri kwamba hahitaji kuweza kumwona Zuchu akiweza kuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz au mke halali wa Diamond Platnumz. Lakini tunaona kuna mwanadada ambaye anaitwa Aaliyah ambaye of course amekuwa akionekana kwamba ni mtu ambaye of course ni wa karibu sana na Diamond Platnumz na wako katika uhusiano wa kimapenzi. Lakini vivyo hivyo Tanasha Donna amekuwa akionekana kwamba ndiye pia Ambaye ana probability nyingi sana za kuweza kuja kurudiana na Diamond Platnumz, lakini kwa Zuchu imekuwa ni ngumu kwa kiasi kikubwa sana, na yupo katika trouble ambayo ni nzito, kwa sababu mazingira yake of course yanakuwa hayamruhusu kuweza kufanya chochote ambacho anakuwa anahitajika kuweza kukifanya mpaka hivi sasa. So ni moja kati ya issue ambayo amezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kushangazwa na mambo haya ambayo yamezidi kwenda viral kwa kuhusu celebrity. So Mange Kimambi ameamua kuweza kuanika wazi vitu ambavyo vimeweza kumfanya mamake na Diamond Platnumz kuwa anatengeneza vikwazo kwa upande wa Zuchu asiweze kutimiza ndoto hizi kubwa ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.